Kila inapofika tarehe 7 ya mwezi wa 7, Mama Dangote huwa anaongeza mwaka toka alipozaliwa. Sasa kuna ujumbe ambao Diamond Platnumz ameuandika kwenda kwa mama yake, ujumbe ambao umegusa watu wengi sana. Baadhi ya watu wakawa wanaweka comment kwamba umetuliza kweli kweli Simba, kwa sababu ameshare maisha aliyopitia yeye na mama yake, maisha ya msoto. Anadai kuna siku mama yake alikuwa akitoka kibaruani alipokuwa akitafuta riziki usiku, wakawa wamepanda daladala, huku Simba amekaa pale ambapo mara nyingi huwa tunaambiwa kwamba wanafunzi kaeni hapo. Kama umekuwa ni mtu ambaye unapanda daladala, nadhani utakuwa unafahamu pamoto kweli kweli, oga panaunguza. Anasema alikuwa amekaa pale, mama yake akaa anashikwa na ile huruma kuona mtoto wake amekaa pale. Sasa akajikuta anamwambia kwamba nikiwa mkubwa, nikipata pesa, nikiwa mkubwa muziki ukanitoa, nitakufungulia saluni yako na wewe pia. Sasa jinsi ambavyo ameiandika hiyo story, imekuwa ni story fulani yenye kutachi, yani watu imewagusa mpaka ndani ya moyo. Kama ambavyo nimekujuza, ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mama yake, ambapo aliposti picha akiwa na mama yake, picha fulani ya zamani sana. Akaandika, nakumbuka mwaka mmoja wakati unafanya kazi ya saluni Kariakoo, tukiwa tunarudi usiku majira kama ya saa 6 hivi kwenye daladala, nikakwambia usijali mama, kuna siku nitatoboa kwenye muziki na nitakufungulia na wewe saluni yako. Vyote naweza visahau, lakini maneno haya siwezi yasahau, kwa sababu nilikuambia kwa uchungu. Nilipokuona unanitazama kwa huruma na uchungu, kwa jinsi nilivyokuwa nahangaika na maumivu ya kiti cha moto kwenye daladala ya Hiace. Nakupenda na ninakuheshimu sana, na siku zote ujue kwamba wewe ndio sababu ya mimi kupambana usiku na mchana ili kuhakikisha unapata furaha ambayo uliikosa kwa muda mrefu. Happy birthday mom. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye furaha, afya na amani. Akawa amemtagi pale Mama Dangote. Hicho ndicho alichokiandika. Anasema ujumbe wa kumwambia mama yake kwamba usijali mama, kuna siku nitatoboa kwenye muziki, nitakufungulia saluni yako na wewe. Aliutoa kutokana na jinsi ambavyo mama yake alikuwa akimtazama kwa huruma na uchungu pale alipokuwa amekaa panachemka moto, alafu wanarudi nyumbani ni majira ya saa 6 usiku. Yani wanarudi nyumbani muda umeenda kweli kweli, ambapo kwa mtu mwenye maisha mengine angekuwa amepumzika na watoto wake, lakini ndo muda huo wanatoka saluni, mama yake ameenda kuhangaika. Lakini kikubwa zaidi anasema atasahau vingi, ila maneno hayo hatoweza kuyasahau kutokana na jinsi ambavyo mama yake alikuwa akimtazama kwa huruma na uchungu kweli kweli. Baadhi ya watu walienda pale kucomment wakiashiria kwamba ule ujumbe umewagusa. Niliona comment ya Billnass, alimtakia heri mama yake akisema kwamba happy birthday Mama Simba. Niliona pia comment ya Jacqueline Mengi alisema you are a great son, hakuna kama mama duniani, mama yako anajivunia wewe, happy birthday to her. Niliona pia comment ya Mimi Mars akisema kwamba heri ya kuzaliwa Mama Dangote. Lakini pia nimeona comment ya AALIYAH, yeye pia alienda kucomment kwenye post ya Diamond akaweka zile emoji za kopa kama zote, mkwe ndo huyo, inabidi ujitose tose kumtakia heri mkwe, vitu kama hivyo. Lakini pia kupitia Instagram page yake AALIYAH alikuja pia kumtakia heri Mama Dangote kwa kuandika happy birthday mama, Allah akupe maisha marefu, asante kwa sapoti yako, upendo, kujali na kila kitu ambacho umekuwa ukikifanya ambacho siwezi kukielezea kupitia maneno. Asante sana, unajua na kupenda pia. Akawa amemwandikia vile, watu wakaenda pale wakaanza naye kumkomentia, mkwe huyo sijui nini, vitu kama hivyo. Lakini ukizingatia katika ujumbe ambao aliuposti Diamond kwenda kwa mama yake, ni ujumbe ambao umegusa watu wengi sana. Ni upi mtazamo wako katika hili? Lakini pia kwa kumtakia heri na kumbukiza kuzaliwa Mama Dangote, unaweza kuacha komenti yako sehemu ya comment.